Naam, assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, ninatumai umzima wa afya. Karibu sana katika kipindi maridhawa cha Tamu na Chungu za Ndoa, kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kila wiki kutoka hapa studio za Ibn Jazar TV. Jina langu ni Hamza Shambani Lusambo, niko na mgeni wangu si mwingine bali ni Sheikh Abdurrahman. Sheikh Abdurrahman, karibu sana studio.
Asante sana.
Tuko hapa kwa ajili ya kujadili mada ngumu, mada pevu, mada ambayo kwa sasa imekuwa ni kizungumkuti ndani ya vichwa wengi vya wanandoa. Ni kuhusiana na nini? Ni mada inayosema kwa nini wanawake katika zama za sasa hawataki kusikia swala la ukewenza. Kwa nini wanawake wengi zama za leo hawataki kabisa swala la ukewenza? Karibu sana uweze kujifunza mengi kupitia kipindi hiki, kupitia majadiliano yetu mimi pamoja na mgeni wangu Sheikh Abdurrahman Baba Kirwasha, ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya ndoa, familia pamoja na malezi. Baba Kirwasha, mada yetu kwa mara nyingine tena tunakwenda kujadili mada ngumu, mada pevu, mada ambayo bado jamii yetu haijaweza kuielewa, mada ya ukewenza. Unaweza ukazungumza nini kabla hatujaanza na utangulizi kuhusiana na jamii tuliyokuwa nayo, wanawake wana mtazamo gani juu ya ukewenza, lakini pia wanaume wana mtazamo gani juu ya ukewenza?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam. Unajua shekhe wangu, mtangazaji wangu, swala hili ni swala ambalo liko wazi na sheria yetu ya Kiislamu imeshamaliza kila kitu, wala halina haja ya kufanya mujadala wala kunakishiana, isipokuwa tunachokifanya sisi, kuna watu ambao hawajalielewa hili swala. Kwa hiyo sisi biidhnillah tutazungumza hapa ili watu waelewe. Maswali yatakayokuja ni ili mtu aelewe, na majibu yatakayokuja ni ili mtu aelewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni swala ambalo liko ndani ya Qur'ani, limeelezwa vizuri sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika Qur'ani, katika kuoa, asili ya ndoa sio mke mmoja, ni wake wengi, kama alivyosema Allah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba.
Tuanzie hapo Baba Kirwasha, samahani.
Naam.
Kumbe swala la ukewenza ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na maelekezo hayo wameambiwa wanaume. Tuanzie hapo kwenye aya ambayo ulikuwa tayari ushaanza kuisoma inayozungumzia ukewenza. Bismillah.
Naam, ili swala la ukewenza kama aya ilivyokuja, aya imekuja lakini kwa kujidadafua, sio kama swala la ukewenza ni amri kindi kindaki kwamba lazima kila mtu aoe. Kuna kitu kinakuja, lakini Allah ameamrisha, lakini liman istataa, ni kwa yule ambaye anaweza na alafu pia anaona kwamba mimi sitofanya dhulma, atakuwa ni mwadilifu. Hizi ni sharti lazima zipatikane. Oweni ma taba lakum minan nisai, Allah anasema kuanzia wawili, watatu, wanne, mwisho aya anasema kama itashindikana hamtunaniweza kabisa basi mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba huyo anayetakiwa aoe wake zaidi ya mmoja, yule ambaye ana uwezo wa kuoa Ana uwezo wa kuwalisha, kuwavisha, kuwapa chakula cha usiku na mchana, chakula cha kitandani, ana uwezo huo. Alafu pia aladlu, yani kwamba ana uhakika kwamba nitakuwa mwadilifu katika jambo hili. Lakini akiona hawezi hivyo, basi abaki na mmoja. Hivi amri ilivyokuja. Lakini sio mtu asema mimi lazima kuoa wake wawili, wake watatu. Si lazima. Amri imekuja si ya kukulazimisha mpaka uwe na uwezo wa kufanya hivyo. Na pia si lazima, hata ukiwa na uwezo si lazima kwamba lazima uoe.
Yeah, hii aya hii naweza nikatumia neno kwamba inatumiwa sana hasa na watetezi wa haki za wanawake, feminists, ambao wao wanasimama kuichukua hii aya kuonesha kwamba Uislamu unamnyanyasa, Uislamu unamkandamiza na kumdhalilisha mwanamke kupitia hii aya ya kwamba mwanaume anaruhusiwa kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne. Lakini kwa upande huo nimeshuhudia vitabu vingi sana vya fasihi vya literature, fasihi ya Kiingereza, lakini pia fasihi hizi za Kiswahili. Lakini hata ukiangalia kuna mikutano mbalimbali ikiwemo mkutano wa Beijing ambao ulifanyika, swala la ukewenza, kwamba imefikia hatua sasa wanawake wasikubaliane swala la ukewenza, swala la 50-50, 50 kwa 50. Na kwa upande huo, kwa upande mwingine wa shilingi bado kuna uelewa ambao huenda sio mzuri kwa wanaume kuhusiana na hii aya. Ninacho kiomba kwako ni kuwaelimisha wanaume. Mungu aliposema wanaume waoe wanawake wawili, watatu, wanne, kwa yule ambaye atahisi hatokuwa mwadilifu, umelizungumza na uwezo, basi aoe mwanamke aliye mmoja. Swali langu A, nataka kwanza kupitia hii darsa wale wanaharakati wanaosema kwamba kupitia aya hii Uislamu unamdhalilisha na unamnyanyasa na kumkandamiza mwanamke, waweze au uweze kutufahamisha hekima za ukewenza. Kwa nini Mungu akawataka wanaume waweze kuoa mwanamke zaidi ya mmoja? Hiyo moja kwa upande wa kwanza. Upande wa pili, Baba Kirwasha, nataka utueleweshe na utuelimishe. Mungu hakuishia tuoe wake wanne, lakini amesema uadilifu. Huu uadilifu anaouzungumza Mwenyezi Mungu, wengi wetu ufahamu wetu ni kwamba ni ule tu uadilifu wa kwamba mimi nina uwezo wa kupeleka uadilifu kwa uelewa wetu wa kawaida kwamba mwanaume mimi nakwenda kuoa mke wa pili nikiamini kwamba nina uwezo wa kupeleka nyama huku na nyama kule, uadilifu, na uwezo wa kupeleka mboga za majani huku na uwezo hivyo, uadilifu aliozungumzia Mwenyezi Mungu hapa, Baba Kirwasha. Naam.
Na bismillahir rahmanir rahim. Kwa mtu ambaye hana shaka katika moyo wake, mtu ambaye hana chuki na kitu katika moyo wake, analiona swala la ukewenza yani ni swala zuri sana. Wengi wanaotumia aya hii na mpaka kusema kwamba Uislamu umemdhalilisha mwanamke ni watu ambao wana chuki na Uislamu. Hakuna dini iliyokuja kumkomboa mwanamke katika dunia hii wala haitotokea kama Uislamu.
Naam.
Uislamu unataka kila mwanamke apate mume, awe ana mume, kwa sababu kama tunavyojua mambo ya matamanio ni kama vile, yani mambo ya matamanio ni kama vile chakula, ni kama vile maji, ni kama vile hewa.
Ndio.
Mtu kuvikosa vitu hivi kuna madhara makubwa. Na jambo hili pia la matamanio ni kwamba mtu akilikosa ni kama vile amekosa maji ya kunywa, ni kama vile amekosa chakula. Kwa hiyo Lete picha, mtu akikosa vitu kama hivi, hata atakula chakula, hata kama ni kuiba, hata kama ni cha kuokota, maji za kanywa, hata machafu. Na haya pia mtu anaweza kufanya mambo ya ajabu, akaenda kazini, akawa malaya, akawa nini. Kwa hiyo hii ruksa hii iliwekwa hapa, kama mwanamke angetafakari kwa kina, angejua hii imetubeba sisi, hii sheria inatutakia kheri sisi. Kwa sababu gani? Yani maelezo ni mapana sana, kwa sababu hivi sasa ukiangalia kwa nyinyi wasomi nyinyi, ukiangalia kundi la wanawake na wanaume, kina nani ni wengi?
Wanawake ni wengi,
na kila kukicha wanaongezeka wanawake na wote hao wanataka kuolewa.
kweli,
Matamanio wanayo. Hivi wakae tu wazini, wasiwe na wanaume? Allah ameileta hii kwamba Shekhe Hamza uwe na wanne, Nyingi awe na wanne, Baba Kirwasha awe na wanne, lakini Allah kwa huruma zake na sheria yake ilivyokuwa nzuri, lakini pia usijilazimishe kama huna uwezo na kama hutokuwa mwadilifu, kwa sababu baada ya ndoa kuonekana tamu itaonekana chungu.
Ndio.
Maana yule utakayemuoa mwingine ukiwa huna uadilifu, huyu anapata hiki, huyu hapati, huyu hapana. Kwa hiyo ndio vikawekwa hivyo kwamba uwe na uwezo alafu uwe mwadilifu. Kuna hikma nyingi mno kuhusiana na swala hili, kijamii, kiuchumi, yote wanachuoni wamezungumza sana. Miongoni mwa hikma za nani ukewenza, kwanza ni ifatu azauji, ni mume kujichunga na mambo ya haramu, yani uchafu. Wako wanaume hatosheki na mume na mke mmoja. Allah amempa quwwatul jinsia ambayo mke mwenyewe mpaka bado mume anataka yeye, mke kashachoka, na kama ataendelea ataleta madhara. Kwa hiyo hapa ni kuongea vizuri na ule mke kwa ambaye anajitambua na anajipenda na anampenda mume wake na anaipenda sheria ya Allah, anatoa ruksa basi kaoe, ili kama hakutosheka hapa na yule mwingine akipiga kule, mambo yanakuwa
Kuna ni kukatishe wakati unaendelea na hekima za ukewenza hapo.
Naam.
Kuna kauli ambayo sasa hivi vijana iko mtaani na imeenea kwamba mwanaume hawezi kutosheka na mwanamke mmoja, na kama ukimuona mwanaume yuko na mke wake na akawa dhahiri kabisa ana jimwambafai na kujionyesha kwamba mimi nina mke mmoja, lazima atakuwa na mwanamke mwingine pembeni. Hiki nadhani ndicho ambacho ulikuwa unakisema, kwamba kuna wanaume ambao wamepewa uwezo huu wa kufanya hivyo. Kwanza nikuulize swali kwa experience uliokuwa nayo utu uzima, hii statement ni kweli kwamba mwanaume kuridhika na kibaiolojia, mwanaume kuridhika na mwanamke mmoja ni ngumu?
Mimi kiufahamu wangu, kwa sababu mambo haya yako wazi, tunaona wako wanaume wamekaa na mke mmoja mpaka wamefariki, na hujamsikia kwenda kokote, Ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengine amewapa nguvu za kwamba asitosheke na mume mmoja, na mke mmoja, lakini mwanamume anakaa na mke mmoja na akakaa na akatulizana, almuhimu tu iwe ile litaskunu ilaiha, ule utulivu wa kikweli kweli anaupata, anapelekwa akafika mahali akatulia yeye mwenyewe akasema naam, barabara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe. Lakini kuna mambo mengine ni yale ya mtaani kutiana jazba tu, bwana, mke mmoja hatoshi, mke mmoja hatoshi.
Ndio.
Inatosha mke mmoja. Almuhimu ni yale aliyozungumza Allah, lakini kama hamtakuwa waadilifu, hamtakuwa na uwezo, basi fawahida, Kwamba anatosha mmoja, ni wewe mwenyewe tu.
Fawahida.
Lakini ukiona kwamba kuna sababu ya kuhitajia mwingine, ndio Mungu amekuwekea nini ruksa kufanya hivi, kwa sababu hii ina maslahi kwa wewe mume na kwa mke pia. Kuna yule ambaye hajaolewa naye atapata mume.
Sawa.
Kwa hiyo mwanamke ambaye anakataa jambo kama hili, kwa mfano anakataa, yeye naye Ana watoto pengine wa kike watatu wanne, lakini huyu anayekataa yeye ukiweza, lakini kama atakuja mume atakuja kumwoa mke mtoto wake, mume ambaye ana mke mwingine hakatai, anakubali.
Sawa sawa.
Na ndio maana katika swala hili tunawatuhumu watu ambao wameshaolewa. Tukizungumza nao swala hili wanakuwa wapingaji sana, lakini kwa yule ambaye hajaolewa si wanapiga kelele kuta, jamani, waume waambeni waume waongeze na nini. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mume tukizungumza naye kama vile mtuhumiwa, hatosema ule ukweli, lazima atakuwa ile ubinafsi utakuwepo, lakini nenda kwa ule ambaye bado hajaolewa, mwambie sheria hii imekaje, atakwambia sheria nzuri sana hii.
Asante, asante sana Baba Kirwasha kwa maelezo yako mazuri matamu. Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, ni kipindi cha Chungu na Tamu za Ndoa au Tamu na Chungu za Ndoa kinachokujia hapa kila wiki kupitia hapa Ibun Jazar TV, tukiwa na mada pevu kali sana, mada ngumu ya leo inayozungumzia na masuala ya ukeweza.